Msikilizaji, ni kukaribisha sasa ndani ya Hazina ya Simulizi, chaneli pekee ambao utapata hadithi za maisha zile za kusisimua zitakazokufunza na kuweza kujua nini ambacho watu wengi wanakipitia katika maisha ya kila siku. Leo tunaitazama simulizi inayokwenda kwa jina la My Half ama Nusu Yangu. Nusu yangu imekuwa vipi? Basi ambatana nami kabisa katika sehemu ya kwanza. Simulizi hii anatusimulia mwanadada anayefahamika kwa jina la Ana ambaye alipitia maisha ya misukosuko kwenye penzi lake ambalo alikuwa nalo, ikiwa yeye yuko na mume wa mtu. Kimsingi yeye alikuwa ni mchepuko wa mwanaume ambaye tayari alikuwa na mwanamke. Je, ni nini ambacho alikipitia? Basi ambatana nami hapa na tuianze moja kwa moja sehemu hii ya kwanza inayokwenda kwa jina la My Half. Hapo mwanzo kila kitu kilionekana cha kawaida kabisa, kama hadithi nyingine tu ya maisha ya mwanamke kijana anayetafuta furaha yake. Lakini ndani ya moyo wa Ana kulikuwa na pengo ambalo halikujulikana na wengi, pengo la kutafuta kila alichokuwa akikiita nusu yake. Ana alikuwa msichana mwenye haiba ya kuvutia, jasiri kwa nje, lakini dhaifu moyoni. Aliwahi kuamini mapenzi kwa mtu ambaye hakuwahi kumpa thamani yake halisi. Aliishi katika kivuli cha uhusiano wa siri, mchepuko uliomfanya ajione kama chaguo la pili badala ya kipaumbele. Kila siku ilipita akiwa na matumaini kwamba mambo yangeboreka, lakini ukweli ulikuwa mchungu zaidi ya yalivyotokea kukubali. Hata hivyo, maisha ya namna yake ya kugeuza kurasa bila onyo. Kupitia kazi yake, Ana anakutana na mtu ambaye hakumuona kama kivuli, bali kama nuru. Mtu ambaye aliona thamani yake, akaisoma roho yake, na taratibu akaanza kujaza lile pengo alilokuwa nalo. Hapo ndipo safari ya Ana ya kutafuta nusu yake ya kweli ilipoanza. Safari iliyojaa majaribu, maamuzi magumu na mapenzi ya dhati ambayo hakuwahi kuyatarajia. Ana anaendelea kutusimulia. Ukisikia watu wanaimba Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha, usifikiri wanatania. Ni kweli Mungu ni mtaalamu bwana, tena anajua kufinyanga haswa. Mimi bwana naitwa Ana Matayo, ndo jina langu. Ni binti wa miaka 20 na point hivi. Kazi yangu ni muuguzi katika hospitali fulani hapa mjini, na leo niko hapa kushare story yangu kuanzia mwanzo hadi nilivyokutana huyu My Half, yaani nusu yangu. Kijana ambaye ananipa jeuri ya kuimba Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha. Baada ya kupitia visa katika mahusiano yangu na Mungu akawa mkombozi. Hadithi yangu inaanzia siku moja ambayo ilikuwa ni wikendi. Nilikuwa nimekaa zangu nyumbani, sina hili wala lile. Mara simu yangu ikaita, kuangalia ni rafiki yangu. Nikapokea chapo kupata umbea kidogo. Akanipa habari za mtoko ambao ulikuwa ni wa wafanyakazi, na haikuwa wafanyakazi tu, bali ilikuwa ni kila mtu atoke na mtu wake. Walai, mitoko ya kiofisi ninaipenda sana, yaani kuna kuwaga na kavaibu fulani hivi. Mara zote nitamani mitoko ya namna hii, lakini huu wa safari hii naona ukinipita kushoto kabisa, maana siwezi kwenda kuonekana yatima wa mapenzi au kubaki mpenzi mtazamaji kwenye mapenzi ya watu. Na sio kwamba sina mpenzi, maana unaweza hisi sina mpenzi. Ndugu yangu, mpenzi ninaye, ila mpenzi wangu ana mpenzi wake, na sio mpenzi tu, niseme ni mume wa mtu. Na kibaya zaidi, wote tunafanya nao kazi. Hivi umeelewa? Lakini nimesema huyo mpenzi wangu na mke wake wote tunafanya kazi pamoja. Msiniite shetani, ni maisha tu, maana kuna watu wanajua kuwataki kweli. Basi baada ya maongezi mafupi niliagana na rafiki yangu huyo, kisha nikajilaza huku nikitafakari maisha yangu. Unajua bwana, sidhani kama kuna mtu anapenda kudeti na mume wa mtu, ila maisha ya mahusiano yanafosi kuingia kwenye hilo janga. Kwa sasa sitaki kuliongelea sana hili husiano, maana nahisi hasira. Penzi gani lisio na afya, yani lipo lipo tu, halina hata mwelekeo. Nilitulia na kuendelea kufikiria maisha yangu.
Mara simu ikaita, kuangalia mpigaji ni huyu mpenzi mpuzi mwenye kichwa kama nazi ya Rushoto. Niliiangalia kwa muda na kuipokea. Hello? Yes Yana, mambo mpenzi. Poa, niambie. Mbona kama hauna furaha? Kuna tatizo gani mpenzi wangu? Hapana, niko sawa. Niambie haraka haraka, usije kukutwa na mkeo au leo hayupo. He, kumbe ndio maana umechukia. Sikia mpenzi wangu, punguza wivu kimapenzi. Mimi ni wako na kama kuna lolote ambalo nimefanya hujapenda, nisamehe, nisamehe mamangu. Lakini tafadhali malikia wangu, usikae na hasira. Umemaliza kuongea au ndo unaanza? Maana nataka kupumzika. Okay, naona leo una mudi mbaya. Vipi kama tukitoka tukaenda mahali walai urefresh mind? Na huo mtoko wapenda nao utatoka saa ngapi? Achana hiyo mitoko, imekaa kishamba sana. Mimi nitatoka na wewe, kwa hiyo jiandae, nitakuja kukuchukua. Sawa mpenzi? Hapana, we nenda tu na mkeo, mimi niko sawa. Baby, mke wangu ni wewe kipenzi changu. Uongo sasa kaujaza. Kweli sikuwa na mudi hata ya kuongea naye. Nikakata simu na kuizima kabisa. Nilipanda kitandani na kulala tena na kujifunika juu. Yalipita kama masaa mawili nikasikia mlango ukigongwa. Nikatulia kwanza, ukagongwa tena, nikakaa kimya kwa mara ya tatu, ukagongwa. Nilichukia na kuamka kwa hasira, nikafungua na kukutana na sura ya mpenzi. Sikuongea, nikaachia mlango na kurudi kitandani na kujilaza kuangalia ukutani. Taratibu akafunga mlango mwenyewe na kuweka mifuko aliyokuja nayo pembeni. Kisha akapanda kitandani na kuanza kunibembeleza. Nikisema mapenzi ni nyoko nitaonekana nina matusi au mdomo mchafu, lakini ukweli mapenzi ni nyoko kweli. Yaani pamoja na kujua kuwa maneno aliyokuwa akiniambia ni uongo wala hakuna hata moja itakalosimama, ila bado moyo ulifurahi na kuona napendwa. Nikakunjua moyo na kuruhusu ashinde. Haya bwana. Baada ya kulainishwa na maneno matamu, basi bwana, siku hiyo nikakubali kiulaini kabisa hata kushiriki tendo la ndoa. Baada ya zoezi hilo, nilitulia juu ya kifua chake huku mwamba akishusha nondo zake za uongo. Sikuwa najibu kitu zaidi ya kutulia tu. Mara mwenye mali akapiga bwana. Mwanaume kuona ni mke wake, aliinuka haraka na kusahau kama nilikuwa nimejilaza kifuani mwake. Nikarushwa nusu nimwage ubongo kwa kujipikisha kichwa ukutani. Ajabu hakujali, ndo kwanza aliniwekea kidole mdomoni mwake akiniambia ninyamaze. Nifanye nini mimi zaidi ya kufunga domo langu? Basi akaongea pale alivyomaliza tu, akainuka huku akisema, sasa mpenzi, naondoka nyumbani, mama Via asije kukasirika ikawa msala. Bila kujali kuwa nimejipigiza kichwa, akaingia bafuni na kujimwagia maji chapu. Alivyomaliza akavaa na kuchukua wallet yake, akatoa noti 10 za 10,000 na kuweka kitandani. Akasema, tutaongea baadaye basi, na kumbuka usinipigie wala kutuma SMS, nitakucheki mwenyewe. Aliongea na kuondoka. Nilibaki nimeganda huku nikiwa bado nasikiliza maumivu ya kichwa. Nisiwe muongo, niliumia sana siku hiyo na nilijiona mbaya nisiye na thamani hata kidogo. Kweli mimi nimefikia hatua hii nakaa kwenye mahusiano ya aina hii, kwani nimekosa nini haswa hadi kujipa maumivu makali hivi? Niliwaza na kuinuka nikasimama kwenye kioo na kujiangalia bila kujipendelea. Mimi ni mzuri kuanzia sura, rangi hadi shepu, lakini pamoja na uzuri wangu huu, mapenzi yananikaanga vibaya mno, na nimeenda kujitupa kwenye shimo refu la kutisha, eti kisa sitaki kuwa single. Mimi ni mjinga kweli. Kichovu nilifuta machozi na kuingia bafuni, nikafungulia maji ya juu na kusimama chini, yakawa yananishukia tu. Mawazo yalinipeleka mbali sana. Nikawa nakumbuka kila uhusiano nilowahi kupitia. Moyo ulihisi huzuni isiyo ya kawaida. Machozi nayo yalinishuka, nikachuchumaa huku nikilia kwa kwikwi. Nilihisi kujichukia na kujiona mwanamke asiye na thamani hata kidogo. Basi kinyonge niliinuka na kuoga.
Nilivyomaliza nikatoka na kukaa mbele ya kioo. Nilikaa kwa muda mrefu bila kufanya kitu chochote zaidi ya kujiangalia tu. Mwisho niliinuka na kupanda kitandani kwa ajili ya kulala bila hata kupata chakula cha usiku. Siku iliisha vibaya sana. Kesho yake asubuhi niliamshwa na simu ya mama aliyekuwa akinitaka niwahi kwenda kanisani. Nilimjibu sawa naamka, ila ukweli hata wazo la kwenda kanisani sikuwa nalo, na sio leo tu. Yaani mimi toka nimeanza kudeti na huyu mwanaume wa mtu ni kama roho yangu imekufa hivi. Sina kiu ya kusali au kufanya lolote linalohusiana na Mungu, kwa sababu muda wote najiona mkosefu nisiyefaa kusimama mbele za Mungu. Ni mwaka wa 3 sasa, sijui lolote kuhusu kanisani wala mambo ya Mungu. Na jambo la kutoshiriki ibada au kujihusisha na Mungu linaweza kuwa kawaida hasa kwa kizazi hiki. Ila kwangu naweza kusema ni maisha magumu na mabaya sana. We imagine huendi kanisani, it's okay. Unaweza sema uko busy, lakini hata ile ya kusema leo ni sali au niombe kitu fulani huna hiyo nguvu, kwa sababu masaa yote unajiona hufai. Hii hali inatesa sana na kunyong'onyesha roho sana. Basi bwana, niliendelea kulala hadi ilipofika saa 5 kasoro. Nikaamka na kuandaa chai na kunywa. Baada ya kunywa chai, nikawa nataka kutoa nguo za kufua. Mara mume wa mtu akapiga simu. Niliangalia tu bila hata kupokea. Akapiga tena na tena, bado sikupokea. Mwisho akatuma meseji akiuliza shida ni nini, mbona sipokei simu zake? Sikujibu, nikaacha na kutoa nguo. Sasa akili yangu ilivyovurugwa, nilishia kutoa nguo na kujipa kazi nyingine. Hiyo nayo nikaacha. Ikawa mwendo wa shika hichi unaacha, unashika hiki unaacha, hadi nafika saa 9 hakuna hata kazi niliyomaliza. Nikajionea usiku vyote nikaviacha na kupanda kitandani. Hapo nimefunga mapazia na milango yote. Kiufupi sikutaka kelele za mziki wala mwanga wa nje. Zaidi nilijisikia kukaa kimya. Muda ulisogea, ilipofika saa 10 nikasikia geti likifunguliwa. Moja kwa moja nikajua ni huyo kiumbe wa mtu, maana nyumba ninayokaa tuko wapangaji wawili tu na mwenzangu hayupo. Kwa hiyo huyo anayefungua geti ni huyo mwanaume. Na kweli, kwani baada ya kuingia tu nilisikia sauti yake ikiongea na watu. Haraka nikasogea dirishani na kuchungulia, nikaona amekuja na vijana watatu, huku kukiwa na gari dogo ile pickup. Niliwaza ameleta nini cha kubebea kwenye gari. Niliamua kuacha kujiuliza na kutoka nje. Alivyoniona tu akaja kunihagi kwa mapenzi mazito na kunitambulisha kwa wale vijana alokuja nao, huku akinimwagia sifa kedekede. Sikuona la kuongea zaidi ya kuachia tabasamu feki tu. Akawa na vimba mwenyewe, ukimwangalia kama mtu mwenye mapenzi kweli, wakati ni ushubwada tu. Basi vitu vilianza kushushwa mbele yangu pale, yangu yakawa ni macho tu. Wakashusha vyote na kulipwa hela yao, kisha wakaondoka. Ndo bwana yule akaanza, mrembo wangu kipenzi, nimeona nikuletee vitu kidogo hivi walau vikusaidia kwenye shughuli zako za hapa na pale. Si unajua mwanaume wako sitaki kuona ukiteseka. Okay, unamaanisha hapa nateseka eh? Ya, kwa sababu swala la wewe kuhangaika kufua nguo na mikono ni mateso. Mtoto mzuri kama wewe hutakiwi kutesa mikono yako kufikinya minguo. Unapaswa uweke kwenye mashine ifue. Wewe kazi yako kukunja tu. Kwanza hata hiyo ya kukunja naona bado inakutesa. Kwa hiyo inabidi nikuletee mdada au anafanya kila kitu. Wewe utakuwa ukitoka kazini unapumzika zako, na siku nikija kazi yako inakuwa moja tu, kunipa raha basi. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half ama Nusu Yangu. Tumeishia sehemu ambapo Ana anapewa mipango na mchepuko wake baada ya kuletewa vitu mbalimbali vya pale nyumbani na kile ambacho kitamsaidia zaidi katika majukumu yake ya kila siku. Ili kufahamu nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii, usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii.
Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni My Half ama nusu yangu.